Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, huwa tunakutana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Nia na madhumuni ni kupeana habari, kujuzana juu ya changamoto za maisha ya kweli, mikasa na sitasahau za simulizi za watu. Tumekutana na dada hapa, binti ambaye aliwahi kusalitiwa na watu ambao aliwahi kuwapenda sana. Alisalitiwa na rafiki yake wa karibu kabisa ambaye alikuwa ni kama ndugu yake, baada ya kutembea na mpenzi wake ambaye alimpenda sana na wamefanya vitu vingi sana. Kwa hivyo moja kati ya tukio ambalo linaenda kugusa maisha ya watu wengi, kwa sababu wapo watu ambao pia nao wanasalitiwa na watu wao sasa hivi, ama wengine washasalitiwa na nini. Tuko naye hapa na yuko tayari kushare na sisi mkasa wake huu, hasa katika ishu ya mahusiano na urafiki. Tuko naye hapa na tunazungumza naye. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Poa.
Poa.
Kwa majina wewe unafahamika kama nani?
Kwa hiyo naitwa Monica Emmanuel Chamshama.
Monica.
Yeah.
Wakati unaniambia kwamba ulikuwa na rafiki yako ambaye mlishibana sana, ambaye mlikuwa mkiishi kama ndugu, alafu akaja akakusaliti kwa kutembea na mpenzi wako, rafiki ambaye mmesaidiana kwenye shida na raha na vitu kama hivyo. Ni kama vitu nadra kidogo kutokea na ni vitu sio vya kawaida kawaida. Natamani kwanza nimfahamu historia yako wewe na rafiki yako. Mlianzaanzaje? Ulikutana naye vipi na mlikuwa mnaishi vipi mpaka kukutana na huyo jamaa na mpaka kuanza kusalitiana?
Of course ni kwamba mimi nilikuja huku Dar es Salaam kusoma. Nilipokuja sehemu ambapo nilikuwa nakaa ilikuwa ni jirani na huyo rafiki yangu anapokaa, yeye alikuwa anakaa na mjomba wake. Kwa kuna mazoea fulani tulikuwa nayo, mwisho wa siku leo kuondoa urafiki. Baada ya kuondoa urafiki alikuwa na mtoto. Mimi muda mwingine akawa anaenda kwenye shughuli zake, ananiachia mtoto wake nakaa naye hivyo. Ikafika time mimi nikaa hadi kulala na mtoto wake, muda mwingine nalala naye kwa sababu anaweza kaenda sehemu akachelewa kurudi. Kile kitu kikasababisha mimi kugombana na kakaangu. Kugombana na kakaangu nikaenda kuishi kwao kwa rafiki yangu. Niliishi kwa rafiki yangu huko kwao. Mjomba wake siku hiyo akaniambia tukatafute sehemu pa kwenda kuishi kwa sababu ya matendo ambayo anafanya rafiki yangu.
Alikuwa na matendo gani mpaka mjomba wake akawa anamwambia akatafuta sehemu nyingine ya kuishi?
Yeye alikuwa ni mtu ambaye yani alikuwa na wanaume wengi. Ndio mwingine akamwacha mtoto akaenda labda baa huko, akifika analewa nini, afu mtoto anamwacha amzingatie mtoto hivyo. Kwa mjomba wake akafika hatua akaona sasa wewe kutokea matatizo baadaye. Yeah. Kwa hiyo tukaja kuhama, nikahama naye, nikakaa nikaongea na babangu. Babangu akakubali mimi niende kupanga, akanipea hela kwenda kulipa kodi, nikaa naishi naye. Endelea kuishi hivyo, kwa hiyo ikafika hatua tukaishi kama ndugu sasa, sio marafiki tena. Ya, ikatokeaga likizo. Ilipotokea likizo nikaenda nyumbani, nilienda Tanga. Baada ya kwenda Tanga, kumbe huku nyuma yeye alikuwa anatoka na mtu ambaye ni mtu wangu mimi hapa.
Okay. Kabla ya kutokea likizo, yani wakati mnaishi pamoja sasa wewe na huyo rafiki yako, kuna ups and downs nyingi ambazo labda pengine mlipitia ama kuna vitu ulimfanyia ama kumsaidia vikubwa ambavyo pengine vinakuumiza zaidi ama vinavyochangia kumuita wewe ni rafiki ambaye ni kama ndugu. Ni zipi hizo momenti gani mlipitia?
Cha kwanza alifukuzwa na mjomba wake, alikuwa anasema kwenda kuishi. Kwa mimi ilinibidi nimshawishi babangu akubali mimi niende nikapange ili niweze kuishi na yeye kwa sababu alikuwa hana sehemu ya kwenda. Yeah. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo nikaa na babangu anatoa hela ya kodi, mimi naishi naye, tunakaa tunakula pamoja hivyo.
Yeye sasa wakati huo anafanya kazi gani ama ni hivyo mnamtegemea baba yako wewe ili muishi?
Tulikuwa tunamtegemea babangu, yeye alikuwa bado hajapata kazi, lakini kuna akaja kutafuta kazi, akaja kupata. Yeah. Tukaenda kusongesha maisha hivyo.
Sasa na huyo jamaa ambaye alikusaliti naye ambaye ndo alikuwa mpenzi wako, alikuwa anajua mahusiano yenu na yalidumu kwa muda gani mpaka yeye kuja kuwa naye?
Almost mahusiano yetu yalidumu kwa miezi 3. Ehe.
Na yeye alikuwa anajua.
Na yeye alikuwa anajua kabisa kwa sababu hadi muda mwingine anakuja nyumbani pale hivyo, na nilimtambulisha kabisa hapa ndio shemeji yako hivyo, alikuwa anajua.
Labda Unahisi labda kuna vitu ulikopo unavuka mipaka kwa rafiki yako kwa kumuelezea mpenzi wako kwa rafiki yako kwamba mpenzi wangu yuko hivi na hivi na hivi?
Yeah, nilikuwa navuka mipaka kwa sababu the way nilikuwa naambia kuhusu anavyonikea, anavyonijali, afu yeye ukiangalia watu ambao kwa nao walikuwa hawamjali, hawamkei. Kwa hiyo ni kama ndo kitu kile ambacho kilimtia wivu. Ikafika hatua ya kutoka na mtu wangu mimi hapa ili aweze kumkea kama alivyokuwa ananikea mimi, aweze kumjali kama alivyokuwa ananijali mimi hivyo.
Tupe sasa tukio la wewe sasa kupata likizo kusafiri na issue nzima kuifahamu.
Mimi nilipata likizo chuo, nikaenda mkoani. Baada ya mimi kutoka kwenda mkoani, tukawa tunawasiliana hivyo, tunawasiliana tu kama kawaida. Kuna siku nilimpigia simu mtu ambaye kwa huyo mwanaume ambaye nilikuwa natoka naye. Baada ya kumpigia simu akapokea rafiki yangu. Kupokea simu rafiki yangu akaniambia sisi tupo njiani, kuna sehemu tunaelekea, ila nikifika hiyo sehemu ambayo naenda nitampea nini simu tuongea naye. Nikamwambia sawa. Mimi sikujaji sana kwa sababu ni mtu na shemeji yake. Nikapotezea. Siku nyingine akanipigia simu akaniambia chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Lakini rafiki yangu alikuwa ananiambia hivyo.
Jamaa wewe sasa
Lakini mimi sikutilia maanani sana. Nikakaa likizo, jamaa alikuwa anaforce mimi nirudi mapema. Lakini sasa mimi kwa sababu nilikuwa nilienda kusaidia pia na wazazi kazi nini, kwa nilikaa muda mrefu sikurudi kwa wakati. Siku narudi sikutoa taarifa, nirudi tu yani accidentally tu ile nimerudi. Siku narudi nimefika nyumbani nafungua mlango nikamkuta yupo yeye na huyo mtu ambaye alikuwa ndo mimi ndo mtu wangu. Yeah. Na kwa situation ambayo alikuwa nayo ni kama kuna kitu ni walikuwa wanafanya. Kwa
uliwakuta kwenye hali gani na pengine ulikuta mazingira gani mpaka wewe ukaona uingie, au kwa sababu palikuwa ni kwako unaweza ukaingia muda wowote?
palikuwa ni kwangu, naweza kaingia muda wote. Ndio.
Na wao uliwakuta kwenye mazingira gani mpaka ukaona hapa kuna kitu?
And the way ambao niliwakuta, sikuwakuta yani wakiwa yani wamevaa nguo tuseme ile nguo zote pamoja, hapana. Yeah. Mmoja nimekuta amevaa singlet na boxer, yule mwingine amefunga tu kanga. Kwa hiyo lazima nifikirie kwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea walichokuwa wanakifanya.
Kwa sasa ile bumba unawakuta hivi live, walisemaje na wewe ulichukua hatua gani?
Mimi baada ya kuwakuta, niliweka tu vitu ambavyo nilikuwa nimevibeba, nikaondoka.
Hujazungumza chochote na wala wao hawajasema chochote.
Sikuzungumza chochote. Hakusema sema rafiki yangu ndo alikuwa ananiita, ila mimi sikurudi, nikaondoka. Baada ya kuondoka mida ya jioni nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani ndo akaniita, akaambia tukae tukae tuongee. Tukaenda tukakaa tukaongea, mimi nikamwambia anaweza akaendelea naye.
Mkaongea sasa, hebu nipe mazungumzo yenu, ile conversation yenu ilikuwa inahusiana na nini? Alikuwa anakuambia kitu gani na wewe unamjibu nini? Yani hivyo
Yeye aliniambia kipindi mimi nimeondoka, mtu wangu yeye ndo alienda kumapproach. Lakini baada ya mimi kumuuliza huyo mtu, yeye akaniambia yeye ndo alimapproach. Kuna siku alikuwa walienda sehemu kuchezea wifi. Baada ya kuchezea wifi, yule mtu ambaye nilikuwa natoka naye alikuwa anaumwa na kichwa. Akasema aenda kupumzika nyumbani. Rafiki yangu akamwambia usiende kupumzika, usiniache peke yangu, ibidi tufanye tuondoke wote. Yule akamwambia hapana, wewe tu mimi fanyeni niende mwenyewe. Sasa yule kabla hajafika nyumbani, rafiki yangu mimi akamtext yule mtu wangu akamwambia mimi nakupenda na kama nina hisia na wewe. Yule akapozea akamwambia unajua kabisa mimi natoka na mdogo wako. Kwa hiyo inawezekana vipi mimi nitoke na wewe? Ndo akakaa akamjaza mambo, yani alimwambia mambo ni mengi kiasi kwamba yule ikawa ni rahisi kumkubali yule pale kuwa naye kimahusiano.
ambayo mambo gani?
Alimwambia mimi niko na wanaume wengi, mimi sijatulia, yani mimi si, yani niko hivyo. Yeah. Mwisho wa siku yule akawa kuwachukulia serious. Yeah. Tukapelekea na vishawishi ambavyo anashawishika. Mwisho wa siku yeye kushawishika akawa kuwa naye kimahusiano. Ndo baada ya mimi kuja kurudi hivyo ndo kaongea. Kuongea ndo akaniambia kama inawezekana nimsamehe turudiane, lakini mimi nikaona haiwezekani. Kwa sababu kama ameweza kufanya tukio kama hilo, ipo siku kufanya tukio kubwa zaidi ya hilo hapo.
Wakati sasa rafiki yako anakuambia kwamba mwanaume wako ndo alimtongoza na mwanaume wako anakuambia rafiki yako ndo alinitaka, ulihisi nani ni mkweli kati yao?
Mtu wangu mimi ndo alikuwa mkweli, kwa sababu rafiki yangu hiyo ni tabia yake kukaa kutongoza wanaume.
Kuna wanaume ambao waliwahi kuwatongoza tofauti na wakwako, wewe ukashuhudia.
Ndio.
Sasa akati anamwambia tabia zako hizo ambazo mbaya ambazo zilipelekea wewe mwanaume kuamini na kukubali kuwa na yule, Zipo ambazo nilikuwa ni za kweli ama zote zilikuwa uongo?
Tabia zote ambazo alimwambia zilikuwa si za ukweli. Zilikuwa ni za uongo. Yeah.
Sasa baada ya kukaa kikao na yule rafiki yako na kukueleza kwamba huyu mtu wako ndo alitaka na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wewe ulichukua hatua gani na nini kiliendelea?
Hatua ambayo nilichukua mimi ni kuacha mahusiano na yule mwanaume. Nikamwambia anaweza kaendelea na rafiki yangu.
Alafu ukaendelea na rafiki yako, maana mahusiano yako ya kirafiki na rafiki yako yaliendelea, ila mahusiano yako ya kimapenzi na mwanaume yakakata.
Mahusiano na mwanaume akakata, lakini mahusiano na rafiki yangu akaendelea kawaida.
Mkawa mnaishi tena Hapo hapo chumba kimoja,
Tunaishi vizuri kabisa. Chumba kimoja, tunapika, tunakula pamoja, tunalala pamoja, kila kitu tunafanya pamoja.
Na yule jamaa alikuwa anakuja kama alivyokuwa anakuja kwako, alivyokuwa anakufuata wewe mwanzo nyumbani, naye alikuwa anamfuata wewe rafiki yako pia vile vile kama kawaida,
Ndio alikuwa anakuja, muda mwingine tunapika, tunakaa, tunakula naye pamoja hivyo.
na anakuita wewe shemeji?
Ndio.
Kabisa?
Kabisa.
Na unakuwa uko sawa na yule rafiki yako yuko sawa kabisa?
Ndio.
Ulikuwa na ujasiri ama moyo, hizo nguvu zinatoka wapi? Ama ukuwahi kumpenda jamaa?
Nilimpenda tena, nilimpenda sana. Sema nilichukua ni kama changamoto tu katika maisha. Inatokea. Ndio.
Kwa sasa wao walidumu katika hiyo hali ndani ya muda gani?
Almost ilikaa kama miezi miwili hivi. Ndio.
Nini kilitokea?
Ilikuwa ni siku ya Valentine Day. Walipanga kutoka, wakaenda wakafuata chakula, wakarudi. Baada ya muda kurudi, ule muda wanarudi, yule jamaa akapigiwa simu na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mwanamke kipindi anapiga simu akawa anafoka, anamwambia kwa nini umeniambia nije kwenu afu kumbe haupo, umepanga leo nini tutoke nini. Kwa hiyo yule akajua yule pale ni mtu wake. Wakawa wanaishi kwa mzozo hivyo kupitia ile simu ambayo ilipigwa ikawa mzozo mzozo, lakini rafiki yangu kuna mtu ambaye alikuwa naye. Yeah, kama kuna mtu ambaye alikuwa naye, yule mtu akamwambia anataka aishi naye pamoja hivyo maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo ikafika hatua akaja kumchagua mtu ambaye ndo tofauti na yule sasa ambaye alikuwa ni mtu wangu. Akaja kumchagua yeye akaishi naye mpaka sasa hivi.
Kwa wakati yuko na mtu wako alikuwa na mtu mwingine?
Ndio alikuwa naye.
Na wewe unajua?
Najua.
Ulikuwa unajua mashemeji zako wengine?
Nilikuwa najua ndio.
Rafiki yako naye yeye alikuwa anajua wewe mashemeji zake wengine kwako?
Hapana.
Haukuwa na makando kando?
Sikuwa nayo.
Kweli?
Ndio.
Kwa hivyo sasa hizi mpo kwenye hali gani kati yako wewe na yule ambaye mpenzi wako wa zamani?
Tupo kama marafiki tu. Ya, akipitia changamoto anakuja na kuelezea hivyo, akitaka ushauri na kufuata anampa ushauri hivyo.
Hii imekuumiza kiasi gani mpaka ukaona hii ni moja kati ya vitu ambavyo pengine ni vizito ambavyo umewahi kuvipitia kwenye maisha ya mahusiano? Ilikuumiza kiasi gani?
Iliniumiza sana sababu ni ngumu kujua mtu ambaye unatoka naye akaja akatoka na mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu sana. Ni ngumu sana hiyo kitu na akivumiliki. Yeah.
Kuna namna ambavyo umejifunza kuhusiana na wanaume ama mahusiano kupitia tukio hili?
Ndio nimejifunza.
Umejifunza nini?
Nilichojifunza hapa ni kwamba yani siwezi kuamini mwanaume kwa 100%. Yeah. Hata kama ninampenda, sio kuamini 100%.
Na vipi kuhusiana na marafiki wa kike, yani marafiki wenzako katika ishu kama hii iliyotokea kwa pigo kama ile alilokupiga rafiki yako wa karibu ambaye ameshirikiana katika vitu vingi na akaja kushiriki kutembea na mwanaume wako, pia nao kuhusiana na marafiki umejifunza kitu gani kutokana na hili?
Sio kila kitu naweza nikamwambia rafiki yangu. Kuna baadhi ya vitu nataka viwe private kwangu. Ndio.
Kwa hapa alaumiwe nani? Alaumiwe jamaa, alaumiwe rafiki yako?
Rafiki.
Kwa nini yule rafiki?
Yeye ndio chanzo.
Umeamini maneno ambayo alikuambia mwanaume wako?
Ndio nimeamini.
Kwa nini sasa umeshindwa kumsamehe?
Nimeshindwa tu kwa sababu ukiangalia ni akashatoka na rafiki yangu na aliishi naye, ilifika time aliishi naye kama mke, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kuwa naye kwa sababu yani hata kama ningekuwa naye nilikuwa bado naendelea kukumbuka kitu ambacho alinifanyia. Yeah.
Okay. Hiyo imekufanya usiamini tena kwenye mapenzi?
Inanifanya niamini lakini yani sio 100%.
Kwa baada ya hapo uli move on na ukaendelea na maisha mengine na mahusiano mengine.
Sikuendelea na mahusiano mengine kwanza, nilipumzika kwa muda.
Ukawa bado unauguza jeraha.
Yeah.
Sasa hizi unahisi umepona?
Bado.
Bado mpaka sasa hizi inakuumiza?
Yeah.
Unaua unamuonaga huyo jamaa?
Sio kumuona, hadi kuwasiliana naye nawasiliana naye hivyo.
Mkiwa mnawasiliana anasema vitu gani? Anataka mrudiane ama tu ni story za kawaida?
Swala la kurudiana naliongelea mpaka leo, lakini mimi ndo siwezi kurudiana naye.
Kwa hiyo unamchukia kwa namna nyingine?
Sitaki kusema namchukia, lakini ni haiwezekani.
Sasa kwa nini haiwezekani wakati ushakiri na ushagundua kwamba yeye hakuwa na makosa?
Hamna, inaweza kafika time yani ni ngumu kusahau kitendo ambacho alinifanyia. Kwa hiyo nitaishi naye, yani ni kama nitakuwa na, yani nitakuwa ni kama namuigizia. Yeah, siwezi.
Lakini unampenda.
Kumpenda nampenda, lakini ndo siwezi kuwa naye tena.
Sasa unampendaje kitu? Uliwahi kujaribu siku moja umpe chance ukashindwa?
Yeah, kwa sababu kuna kipindi kuna situation alipitia. Yeah.
Kwaje?
Kuna mtu alikuwa naye akaja akamsaliti. Hivyo.
Kama ni
Ndio.
ilishindikana kwa sababu.
Niliwaza alichonifanyia afu nikampea faraja. Haiwezekani.
Pole sana katika hili. Lakini vipi unawaza nini sasa juu ya future yako kwa baadaye? Uko kwenye mahusiano sasa hivi ama utaangalia wakati mwingine?
Nitaangalia wakati mwingine. Ndio.
Sawa, pole kwa changamoto kama hiyo, lakini pia nikupe hongera kwa kuwa na moyo wa ujasiri wa kuweza kuishi nao wote wasaliti wawili na kukua kama hakijatokea.
Asante.